Kwa sababu vimangala zamani kwa sana ni wamama tu, siku hizi wababa tupo kwenye vimangala, ila bado hamjajua vizuri kama tupo kwenye vimangala, ila vimangala tupo.
Naitwa ndugu Ramadhani Pontian Myonga, ni afisa sheria mwandamizi na mtatuzi wa malalamiko ya wateja wa huduma za kibenki. Tupo mkoa wa Iringa kama eneo la kimkakati kufuatia ripoti ya uchunguzi iliyofanyika kati ya kipindi cha mwezi wa 4 na wa 5, ambapo ilibaini uwepo wa mikopo umiza ambayo inaitwa Kimangala, ambapo ukiangalia inaleta udumavu wa hali ya kiuchumi wananchi wa Iringa kwa ujumla. Kwa hiyo ujio wetu tumekuja kutoa elimu baada ya kubaini aidha pengine hawa wanaotoa mikopo hawana uelewa wa taratibu wa namna ya kupata leseni ili waweze kurasimishwa kuwa kama taasisi ya fedha ndogo. Lakini pili, wananchi tumekuja nao kuwaelimisha kuzitambua na kuziendea taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania na kuachana na taasisi ambazo hazina usajili Benki Kuu ya Tanzania. Tukifanikiwa hilo, na nadhani namba ya watu wengi iliyokuja ni wawakilishi tosha, tutaweza kuondokana na mikopo umiza na tutakuwa ni sehemu ya uchochevu wa ukuaji wa kiuchumi, na itatusaidia si Benki Kuu kuwepo na utulivu wa masuala ya kifedha kwa mtu mmoja mmoja na katika taasisi tulizozisajili. Hiyo itasababisha utulivu wa kiuchumi kimkoa na baadaye itapanda hadi kitaifa.
Kwa majina yangu ni Alex Fanuel Maliga, ni mkazi wa mkoa wa Iringa, ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye anajihusisha na masuala ya kifedha na biashara ambazo ni za nafaka na madukani. Nishaikopa na vimangala, baki ya vimangala. Nimeanza na vimangala. Vimangala nimekopa mara nyingi sana. Wale maarufu wanasema vinyonya damu. Vimangala nimekopa. Vimenipatia hasara mpaka sasa hivi, mpaka nikafilisika kabisa baadhi ya mtaji. Hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu vimangala unachukua fedha kubwa, wanakupa labda wanataka milioni 1. Wao wakupa milioni 1 au 300,000 au. Kwa hiyo shida inapokuja kwenye vimangala, riba zao ni kubwa. Riba zao ni kubwa kwa sababu gani? Kwanza umewekeza aidha friji. Ile friji ndio natumia kwa ajili ya dukani, naweka na vinywaji kwa ajili ya kushughulika na wateja. Sasa wanakuja vimangala, usiliweka dhamana mwenyewe, wenyewe cha kwanza umeshindwa kurejesha. Wanachukua ile friji, haijalishi umerejesha shilingi ngapi, vitisho vingi, wanaondoka navyo. Mafunzo haya mpaka sasa hivi nimeshayapokea na bado naendelea kuyapokea. Nimeona yananisaidia kwa sababu kabla ya hii walishakuja Benki Kuu wakatupa mafunzo baadhi ambayo tulishiriki yalitusaidia. Ndipo tukakimbilikia mmoja hapo, mimi nikajitoa vimangala mpaka sasa hivi na kimangala kimoja tu kinanitesa. Hicho natamani sana nikimaliza niachane nacho. Cha mtandaoni hicho cha 500,000. Lakini sasa sijui itaisha lini. Mzunguko wake wao unalipa kila baada ya siku 15. Ila kila baada ya siku 15 shilingi 25,000. Sasa unapiga hesabu 25,000 wakati benki unakuta unazunguka. Kuna benki X ambayo niliikopa, ule mkopo nilichukua milioni 6. Mkopo wa milioni 6 niliochukua narejesha shilingi milioni, narejesha shilingi 500,000 kama na arobaini na kitu kwa mwezi. Sasa nikipiga hesabu ile pale bado inanipa manufaa kwenye ile benki X, kwa sababu tofauti na vimangala. Vimangala nishachukua karibu milioni 2 na nilirejesha karibu milioni 4 na kitu, yani riba yake ni mara 3 wakati mkopo umechukua mara 2.
Kwa jina naitwa Esther Sanga, ni afisa maendeleo, nipo manispaa. Changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi wakina mama au baadhi ya kina mama kujiingiza kwenye mikopo umiza, kwanza kabisa ni hali ya maisha. Yaani wamekuwa wakifikiri kwamba wakienda kukopa kule kwenye vibanda umiza wataweza kukidhi matakwa yao, lakini pia wataweza kupata hela kwa urahisi. Ni kweli hela hizi za vibanda umiza zinapatikana kwa urahisi, lakini zina madhara. Madhara ya kwamba kwanza zina riba kubwa kiasi kwamba zinapelekea familia nyingi kusambaratika kutokana na mikopo hii. Kwa maana ya kwamba akishindwa kurejesha mama anaamua kukimbia na kuiacha familia ili aweze kujiokoa. Lakini pia anailetea changamoto familia kwa sababu pale anapokimbia na kuwaacha watoto na baba tu, Ndipo pia hata vitendo vya ukatili vinaibuka dhidi ya watoto. Tumepata kesi nyingi ambazo zinahusiana na ukatili kutokana na mama amekimbia na kuacha familia. Basi nitoe rai kwa jamii ambao wananisikiliza kwamba kama wanaona hali ya maisha ni ngumu, waje pale ofisi ya maendeleo ya jamii tuwape elimu ili waweze kunufaika na mikopo ya 10% ambayo haina riba.
Naitwa Mchungaji Ombeni Sawike, ni financial educator hapa mjini ambaye nimepata mafunzo kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Baada ya mafunzo haya niligundua kwamba nilikuwa natumia fedha afu nikasahau kama kuna kuzeeka. Kwa hiyo yalinisaidia nikajua kuna umuhimu wa kuwekeza, nikafungua UTT Liquid na nimefungua Umoja, na pia kwenye CRDB kuna benki ya wanawake inaitwa Maria, nako nimefungua ninawekeza. Lakini sasa kwa changamoto, baada ya kujifunza ile elimu niligundua kwamba kumbe katika maisha kwanza kabisa lazima upange bajeti kulingana na kipato chako. Usipange bajeti ambayo inazidi kipato chako. Lakini pia unapoishi katika maisha yako ujue mahitaji ya muhimu na mahitaji ya dharura. Kwa hiyo siku zote unapofanya kitu chochote lazima ujue hii fedha inapangwa kwa ajili ya mahitaji muhimu na mahitaji ya dharura. Lakini pia kila mwanadamu najua ana kipato, unapata 10,000, 20,000, elfu ngapi, lazima utakapoipata tu ile akiba, ile hela hakikisha unaweka akiba kwamba leo nina nguvu, kesho nitakuwa sina nguvu. Kwa hiyo pale nguvu zangu nitakapopungua nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo kunaona kwa Iringa kweli mikopo ni mingi, kuna Vimangala sasa hivi nasikia sijui kuna mkopo nyoka. Mikopo inaibuka kila wakati. Hii mikopo imeathiri sana jamii hapa Iringa kwa sababu watu wengi wanakopa na kinachoumiza zaidi hawana elimu ya kukopa. Kwa hiyo yeye anachukua tu hela, labda rafiki yake amemwambia kuna sehemu fulani wanakopesha hela, hawana masharti magumu, wanabebana kikundi, wanabeba ile hela, wanaitumia. Unapofika muda wa kurejesha, mtu anakopa hela akanunue dela, kijola kwa ajili ya shughuli. Mtu anakopa hela alipe ada. Ukilipa ada huwezi kupata hela ya kurudisha. Kumbe sasa kabla hujakopa hela lazima ujue unakwenda kufanyia biashara ambayo itazalisha hiyo hela, faida ufanyie mambo yako, lakini ile katika faida pia uweze kuwa na uwezo wa kurejesha ile hela. Kwa hiyo shida nyingi ambayo nipata watu wa Iringa wanakopa mikopo bila, unakuta mtu anakopa 100,000 anaambiwa labda kwa mwezi leta 30,000. Sasa yeye hapigi hiyo ni asilimia ngapi katika mkopo wake? Unakuta tu analeta 30,000 na ile 100,000 haipati kwa mkopo. Unajikuta mwaka mzima anatoa 30,000. Kwa hiyo ametoa hela nyingi kuliko ile aliyokopa. Kwa hiyo madhara ni makubwa, mateso ni mengi. Sisi kama wachungaji tumekuwa tukikutana nao kwa sababu sisi tupo na waumini. Kesi nyingi zinakuja, lakini baada ya kupata hii elimu kwa watu waliokuja kwa habari ya Vimangala na watu wakawa wanataka kubeba vitu vyao, niliwafuata wawili wale wa Vimangala, nikawaelekeza, nikawauliza hawana elimu, nikauliza leseni hawana, nikawauliza wameandikishanaje. Kwa hiyo ikaonekana kwa zile sheria chache ambazo nilikuwa nimezielewa kuhusu hii elimu niliyoipata, basi nikajikuta nikawaambia sasa kwa hali mliofika, yani mtu alikopa 100,000 unakuta ana milioni 5, ana milioni 6. Kumbe zile riba zimezaliana. Walijikuta wanafuta riba zote na wakaacha alipe lile deni dogo, na kwa sababu ilikuwa dogo basi waumini wakamchangia, akakomboa, akajikuta anarudi kwenye familia kwa sababu alikuwa ameshafunga mizigo kabisa, anaondoka mume wake kamfukuza. Kwa hiyo vinaleta shida, migogoro kwenye familia, migogoro kwenye ndoa, kutoroka watoto na kuwatelekeza, linasababisha taraka, linasababisha mtu kukosa ujasiri na kujiamini, kwa sababu mtu unapokuwa unadaiwa unakuwa hata thamani yako katika jamii inapotea. Kwa hiyo hivyo hii elimu ya fedha kwa Iringa ni inahitajika sana, tena ishuke mpaka matawi ya chini kabisa kwenye vikundi vidogo vidogo. Wakati mwingine tunatumia hata ule muda wanaokutana kwenye kupeleka hisa, sijui kupeleka nini, tunawaomba hata dakika moja, tunatoa elimu ya mikopo, nakuta watu wanafurahi. Hata kama itakopa mkopo mkubwa anashtuka, unakuta amechukua hela ndogo. Kwa hiyo baada ya kupata hii elimu mimi imenisaidia, lakini pia nimefundisha vikundi vingi na naendelea kutoa elimu, lakini imenisaidia mimi kwenye bajeti zangu na kwenye kuwekeza pia, nawekeza.